Maprofesa atakuja kwa hukumu. Ni yeye atakayemhukumu Trump wa Americas, ni yeye atakayemhukumu Joe Biden wa Amerika, ni yeye atakayemhukumu Samia wa Tanzania, ni yeye atakayemhukumu Jinping wa China, ni yeye atakayemhukumu Kagame wa Uganda, Kagame wa Rwanda, kwa jina lake takatifu, na atawahukumu kwa injili inayohubiriwa hapa jioni ya leo, ama waokoke ama waende na shetani katika ziwa liwakalo moto wa madini ya kibiriti. Hana mpinzani, hana mpinzani. Yesu, Yesu, Yesu
Hana mpinzani.
Yesu, Yesu,
Hana mpinzani.
Yesu, Yesu.
Hana mpinzani.
Hili ni jina lipitalo majina yote. Tunapokwenda kulileta jina, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, ninahitaji kila mtu asimame. Na mtumishi wa Bwana mwinjilisti Elisha alikwisha sema, kama una kanga, shika kanga yako, shika leso yako, shika majani ya miti, shika mitende, kwa kuwa huu moto unapenya, unapenya ardhini, unapenya baharini, anga litasikika. Nami ninawaona malaika. Sema nawaona malaika.
Nawaona malaika.
Angalia juu, sema ninaona jeshi la malaika.
Naona jeshi la malaika.
Ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 2024, siku ya Jumapili. Bwana anakwenda kuvuna. Sema ninavuna kwa jina la Yesu.
Ninavuna Kwa jina la Yesu.
Kila roho zilizopotea kwa damu ya mwana kondoo.
Kila roho zilizopotea Damu ya mwana kondoo.
Ni siku nyingine ambayo wewe unayesikia sauti uko kwenye kasri yako, haijalishi thamani yake ni milioni 500, milioni 500 si kitu.
Amina.
Sauti hii ukutoe mahala uliko. Haijalishi unaendesha gari la milioni 300, V8, VX, baki gari lako. Tunamnena Yesu, haleluya, kwa ajili yako yeye aliye ufufuo na uzima. Tunaileta injili ya mwanaume wa wanaume. Sema mwanaume wa wanaume.
Mwanaume wa wanaume.
Iko dini ambayo kwenye kitabu chao walikosa baba ambaye ni Mgogo, walikosa baba ambaye ni Mkinga, walitafuta kwa Wachaga hakuonekana, kwa wale wanaoongea Kiingereza sana Wahaya rafiki zangu hakuwepo, kwa Wachina haikuwezekana. Wakaona basi wamwite jina lake, yeye ni Isa bin Mariam, kwa kuwa Yesu hawezi kuwa na baba mwanadamu. Tunahubiri injili ya yeye ambaye ni Mungu. Sema Mungu.
Mungu.
Mungu aliyefanyika mwanadamu. Uwe tayari kuitetea injili. Wako watu wanaosema Yesu si mwana wa Mungu. Wako manabii wanasema Yesu si Mungu. Yesu ni Mungu. Ukitoka hapa asikunyamazishe mtu. Subiri uisikie injili iliyo moto, na siku moja kama maandiko yanavyosema, Biblia inasema, Korani inasema, kitabu cha Buddha kinasema, Bahai inasema ya kwamba ni Yesu atakaye rudi. Waimbaji wameimba, siku moja atakuja kwa hukumu. Maprofesa atakuja kwa hukumu. Ni yeye atakayemhukumu Trump wa Americas, ni yeye atakayemhukumu Joe Biden wa Amerika, ni yeye atakayemhukumu Samia wa Tanzania, ni yeye atakayemhukumu Jinping wa China, ni yeye atakayemhukumu Kagame wa Uganda, Kagame wa Rwanda, kwa jina lake takatifu, na atawahukumu kwa injili inayohubiriwa hapa jioni ya leo, ama waokoke ama waende na shetani katika ziwa liwakalo moto wa madini ya kibiriti. Uko tayari?
Amen.
Uko tayari kwa ajili ya Injili?
Amina. Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema njoo. Sema njoo. Toka mashariki.
Toka mashariki.
Sema njoo. Toka mashariki.
Mashariki.
Toka mashariki. Njoo. Toka mashariki. Kaskazini. Toka kusini. Kwa jina la Yesu. Magharibi. Njoo. Njoo. Toka mashimoni. Njoo. Toka msituni. Njoo. Kwenye dari zao. Njoo. Njoo. Kwenye mashimo. Njoo. Kwenye makaburi yao. Njoo. Njoo. Kwenye majeneza. Njoo. Njoo. Kwenye chupa. Njoo. Njoo. Kwenye viungo vyao. Njoo. Njoo. Mashimoni. Sema njoo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama unampenda Yesu ongeza makofi juu, piga juu.
Hey, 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 hey.
Usipige hapa, piga juu. Nyosha mikono yako juu halafu mshangilie Yesu.
Amen, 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 amen.
Tumekuwepo hapa toka Ijumaa tukimuinua Yesu Kristo, tukitangaza ufalme wake, ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Tukitangaza uweza wa nguvu zake, lakini pia na ukuu wa jina lake. Watu wengi wamesikia habari hizi za Yesu Kristo, na hata wewe haujachelewa. Yesu bado anakuita, milango bado haijafungwa. Unaitwa wewe bado, sogea, usije ukafikiri uko umechelewa. Haujachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niseme asante kwa nyinyi ambaye tumekuwa wote toka Ijumaa ikiwa hapa, wengine wamekuwa hapa toka Alhamisi hawajarudi nyumbani. Mungu awabariki sana. Kazi hii ni njema, talipwa msipozimia mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niseme barikiwe wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Mungu akubariki sana sana sana. Sana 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 sana. Biblia inasema neno msalaba kwetu sisi tunaokolewa nguvu ya Mungu, lakini kwao wanaopotea ni upuuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini pia hii injili tunayohubiri, Biblia inasema ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hivyo tumekuja kuleta wokovu, muungano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unapuuzia, haujaelewa toka tufika hapa Ijumaa na mpaka sasa bado una ruhusu moyo wako uendelee kuwa mgumu, usielewe kile tunahubiri. Lakini nataka niseme, Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako uliokaa naye, saa ya wokovu ni sasa. Kuna watu hawajaokoka, mchungaji, kuna watu hawajahamishwa bado. Mwambie jirani yako, saa ya wokovu ni sasa. Yaani kama kuna jirani yako umekaa na mnaenda safari moja na hauwezi kumwambia neno hili kwamba saa ya wokovu ni sasa, ujue bado hajahamishwa, bado hajakombolewa. Sasa kama wewe hujakombolewa unakuja kuhubiri injili ipi? Wewe mwenyewe tu kama hujakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji Wembe hapa amehangaika, anaita watu ambao hawajahamishwa, hajawahamishe na wajaja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunasema, ndio tunaenda hivi. Sishangae tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, endelea kutufuatilia. Wale ambao hamjui tunapatikana kwa jina lipi, tunapatikana kwa jina la Motomoto TV. Iwe ni Facebook au Twitter, mtandao wote ule, YouTube, tutafute kwa jina la Motomoto TV. Kile kilichofanyika hapa utakikuta kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Nilisema jana kwamba wastaarabu wote tumeshawazika. Waliobaki ni wale waliochangamka. Kuna mtu haelewi. So kama wewe ni mstaarabu, inawezekana unatakiwa kuwekewa mikono, hauko hai. Bwana Yesu asifiwe. Tukishaingia ndani ya Kristo tunapewa kazi na tunachangamka. Miguu, Biblia inasema inavikwa utayari. Tunachangamka. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tusomee hapo.
Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
Tunalibariki jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye mamlaka. Wewe Mungu kwetu ni Mungu na nguvu za kututoa mautini zina wewe Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye mamlaka. Tuko hapa tena Bwana katika zamu hii ya jioni. Mungu uliye hai, endelea kuatamia hapa, endelea kutembea hapa, endelea kugusa, endelea kutembea kwa kila mmoja, endelea kuhudumia kila mmoja. Malaika wako Bwana waanze kufanya kazi kwa kila mtu aliyeko mahali hapa, kwa kila nafsi iliyokanyaga katika ardhi hii, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu na mamlaka ya damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaruhusu wale malaika wa zamu na wasio zamu waanze kufanya kazi sasa katika jina la Yesu. Wewe Bwana, tumia kinywa hichi Bwana, mfalme wa amani, kulinena neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, na lilo kusudi lako litimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliofungwa waachiliwe katika jina la Yesu Kristo, waliotekwa waachiliwe katika jina la Yesu Kristo, waliokamatwa waachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Ninakuruhusu Bwana, tenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Tuko hapa jioni ya leo. Karibu Baba, karibu Mwana, karibu Roho Mtakatifu. Mtu mmoja mwenye pumzi aseme amina ya kueleweka. Sema tena amina ya kueleweka. Wale ambao hawajafunga waseme tena amina ya kueleweka. Sema tena amina kama umekula pilau na maharage, tena sema amina.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie hivi, kwa neno lako ninashusha nyavu.
Kwa neno lako ninashusha nyavu.
Kuna mtu hajanielewa Kiswahili chepesi.
Mwangalie jirani yako, na ukiona mtu kuangalia vizuri muulize, umevaa nini? Una nini? Una nini nami?
Una nini nami?
Mbona uko sawa?
Mbona uko sawa?
Shike mtingishe kidogo, kurusha ngumi, niko hapa.
Haleluya.
Amen.
Mwambie kwa neno lako ninashusha nyavu.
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 Sikiliza niseme habari hizi kidogo. Biblia inazungumza kwa watu ambao walikuwa pwani, walikuwa wavuvi, walikuwa wakivua samaki. Lakini Biblia inasema walihangaika sana wasipate kitu. Walifanya vya kufanya lakini hawakupata kitu chochote. Jana nikatoa ushuhuda kidogo kwamba kuna kijana mmoja alikuwa mfanyabiashara anauza kwenye minada, lakini anasema kuna wakati wanafungua biashara asubuhi mpaka jioni hawajauza. Asa fikiria kama huo mtaji ulikuwa umekopa na haujarudisha, na kama umesema kila siku utarudisha na haujauza, unarudisha nini? Kijana anasema kwa sababu walikuwa wanafanya kazi na yule ostaz, ostaz akamshauri akamwambia, twende, kuna shehe mmoja huwa anasoma dua, twende tukaimbiwe vitabu huko, tupigiwe na manyanga. Historia ya kijana anasema yeye kabla ya kuanza kutafuta maisha, yeye alikuwa ni mlokole. Lakini maisha yakamfanya kaingia mahala ambapo hakutegemea, kwa sababu amekosa fedha, akaamua kwenda kwa mganga. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema wale watu wakati wanavua kwenye bahari ambayo ina samaki hawakupata samaki. Sijui kuna mtu anaelewa Kiswahili hiki. Yaani walivua mahala kwenye samaki, mahala ambapo kama wangedumbukiza nyavu zikafika mahala panapotakiwa, walitakiwa watoe samaki ambazo zile nyavu, wakati samaki wanatoka nyavu zinakatika katika. Lakini kila wakitupa nyavu zinarudi kavu.
Mwambie jirani yako, kila wakitupa zinarudi kavu. Kila wakitupa zinarudi kavu. Samaki hamna. Muulize walikuwa wapi samaki?
Maisha unayoishi ni vita. Sio kila mtu anakuchekea anacheka. Wengine wanacheka lakini moyoni ni mbwa mwitu. Wanatamani ungetoweka, ungezimika ghafla, usionekane kabisa. Unaniuliza kwa nini? Sikiliza.
Jamaa wamefika kwenye bahari yenye samaki, lakini wanavua havitoki. Samaki wanataka nini? Yako mambo kwenye maisha yako hata ungeyafanya mwenyewe kwa akili zako, kwa usomi wako, kwa hela zako, kwa mali zako, hayawezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walijua wakinunua ndege watakuwa na amani, lakini amani bado haipo. Ndege wanapanda lakini wamekosa amani. Wakati wanaendelea kuteseka, Yesu akawaona kwa mbali, akawasogelea, akapanda chombo, akawasogelea, akasema ngoja tu nikawape ofa hawa watoto wangu, maana hawajui wamemkosa Yesu ambaye anafuga samaki, ameumba samaki, anaishi nazo, ndio mwenye ruhusa ya kuwapa. Biblia inasema Yesu akasogea, akawaambia, sikilizeni,
Zishusheni mpaka kilindini. Sasa jamaa wanashangaa. Yaani huyu yeye anakuja tu saa hii muda huu, yani sisi tumekesha hapa yani. Tunapigana tupate, tumeuza usiku kucha, tumepitiliza mpaka masaa ya kuvua. Tuko hapa na hatujapata chochote. Yeye anakuja tu saa hizi anatuambia tushushe nyavu mpaka kilindini. Inakuwaje? Lakini kuna jamaa anaitwa Petro, sijui alikuwa na akili gani wakati mwingine. Anasema, sikiza bwana mkubwa, lakini kwa neno lako sisi tumekesha hapa ujue, tunavua na hatujapata kitu. Yaani hapa hata za kuwapelekea watoto nyumbani hatuna. Sasa kwa neno lako bwana mkubwa tunashusha. Bwana Yesu asifiwe. Tunashusha nyavu. Biblia inasema jamaa wakashusha nyavu. Nataka nikueleze ukuu wa Yesu Kristo. Yesu Kristo hafanani na nabii yoyote unayemjua. Hafanani. Hafanani na yoyote yule. Hafanani.
kamuulize mganga unayeendaga kuomba dawa, muulize Yesu ni nani, atakwambia. Yaulize hayo majini unayofuga, Yesu ni nani, atakueleza. Biblia inasema wakashusha nyavu zao. Wakati wanaanza kuvuta, wanashangaa samaki zimejaa mpaka zile kamba zao zinataka kukatika. Samaki wamejaa, samaki waliowavua siku kucha hawajapata chochote, samaki zimejaa. Biblia inasema wakawapungia mikono watu wa ng'ambo, wakawaambia njooni huku, samaki wako huku, huko mnahangaika, kimbieni, njooni huku, samaki wako huku, mnafanya nini? Njoo, wapo huku.
Usiposhangilia malaika wanapiga makofi na kutetemeka huko juu.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unaisikia sauti hii lakini hujui huyu tunayemtangaza ni nani. Nasema hivi, inawezekana unaisikia sauti hii lakini hujui tunayemtangaza ni nani. Sikiliza, huyu ni mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo, yeye ambaye anaenda kinyume na akili za wanadamu. Wanaosema utakufa, yeye anasema hautakufa, utaishi. Wanaosema hautainuka, yeye anasema mama unainuka. Wanaosema watakuloga, anasema hakuna uchawi wala uganga. Wanaosema hautatembea, anasema simama uende. Ayayayayayaya, sema ya. Huyo ndio Yesu. Huyo hafanani na mtu yoyote. Wapo wenye majina wamepita, walikuwepo, hawapo tena, hawapo, hawafanani na Yesu, hawafanani,
Hawafanani.
hawafanani na Yesu.
Waganga hawafanani na Yesu. Kamuulize Farao anapoona Musa ametupa fimbo chini imegeuka nyoka, akaita viganga vyake, akaviambia njoo mfanye manyanga. Na kweli vijamaa bila aibu vikafanya manyanga, lakini mimi huwa nahisi vilikuwa vina mdhi yake, kwa sababu mchawi lazima mjue Mungu wa mbinguni. Vikaja na venyewe vikatupa fimbo yake chini, vikatupa fimbo zao chini. Biblia inasema na fimbo zao zikageuka nyoka. Lakini neno la kushangaza, Biblia inasema ile fimbo ya Haruni ikameza fimbo zile zote.
Sasa huyu Mungu utamlinganisha na nini?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninanena habari za mwanaume Yesu Kristo, yeye ambaye alishuka kuwaokoa wanadamu na dhambi zao ili wasipotee. Wako watu wamebeba mizigo ndani ya mioyo yao, hawamjui Yesu ni nani. Biblia inasema kawasogelea taratibu ili awaoneshe ya kwamba yeye ni nani. Hafanani na mtakatifu fulani, hafanani na mtume fulani, hafanani na babu na bibi. Yeye ni Bwana wa mabwana. Biblia inasema yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, yako mambo kwenye maisha yako bila Yesu hayawezi kwenda. Unasema nazungumza nini? Wewe ukumbuke kuna mambo hayaendi mpaka umeenda kuomba ilizi ili aende. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukumbuke umeenda kuomba dawa ili kazi ziende vizuri. Haukumbuki ulienda kuchukua ilizi ili upandishwe cheo. Haukumbuki uliomba dawa ili biashara yako istawi. Sikiliza nikwambie, hiyo ni dhambi. Imeandikwa, amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu, huyo amelaaniwa. Biblia inasema usifananishe Mungu na sanamu wala kitu chochote kinachofanana chenye mfano wa vitu vya kuchongwa vilivyofanywa kwa mkono wa mwanadamu. Nisaidie kusema amina, wewe uliye hai. Mungu hafanani na hicho kilizi ulichoweka kiunoni, hafanani nacho.
Juzi nilisema hapa, kati ya watu 100 wanaokutana nao hii Dar es Salaam hii, 50 inaweza kuwa sio watu. Tunapishana nao mle Kariakoo, tunacheza wote, lakini hizo sio watu. Cheza na majini na hujui, naruka nayo tu. Na vijana ndo tunatekwa na majini, ndo wanakuwa yani na sura. Vijana mnatulia, mnafikiri kwamba ndio inakuwaje? Mbona mnaitika namna gani? Vijana tuna hatari, na Mungu atusaidie. Wakati huu ndo wakati mgumu. Tusipoomba, shetani amepanua vinywa, anataka kutumeza. Siku hizi wameumbwa wadada majini, sio watu. Mwe mnaelewa, ucheka, lakini mwenye akili nafahamu neno hili Roho anaambia makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amejitahidi kutengeneza mazingira ya kutumeza. Anataka kutumeza hai. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kumeza vijana hai wakiwa hai. Na vijana, kwa sababu wengi wetu tunataka kuoa sura na shepu, na hili litatukumba na kutuangamiza. Hatutaki kuoa wanawake wenye Mungu waliojaa na nguvu ya Mungu. Nataka kuoa shepu na muonekano, ili tukipita tuonekane na sisi tumeoa. Unalinga na jini, umeoa jini limekuua kiroho. Pokea nguvu kwa jina la Yesu ya kukutoa kwenye mashimo katika jina la Yesu.
Na jini likija kanisani linacheka kwa nguvu mpaka jino la 500 linaonekana huko. Kijana anasema, "Oh Bwana, mke yule pale." Unacheka na jini. Na vijana siku hizi maombi hamna, wachungaji mwe mnatusaidia, tutakufa. Vijana maombi hamna. Kwa kijana anafanya kujaribisha tu. Akiingia huyo anajaribisha, huyo anajaribisha, huyo anajaribisha. Sasa unakuta amejaribisha jini, binadamu, raia, mapepo, vyote. Kijana, mbona kijana alikuwa mzuri, amekuaje siku hizi akaelewi? Kanaenda kama kaupepo pepo tu, akaelewi. Kamekuaje? Kamekutana na jini. Jini likikukuta linakunyonya. Biblia inasema mna majina ya kuwa hai lakini mmekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, shetani hatengenezi mipango, hasuki mipango kwa ajili ya watu ambao wako zizini kwake. Anatafuta walioko huku ndani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilisema jana, wewe ambaye umeokolewa, kama damu yako huwa inywewi na majini, hawanywi damu yako, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, wewe unaomba. Sasa unalala tu kama kuku, maana kuku kila analala tu, utakula kwenye maombi namna gani? Unaomba kidogo. Wewe unafikiri anafanya mchezo? Bwana asifiwe. Haleluya. Kati ya watu 100 unaokutana nao, uwe una uhakika kuna asilimia sio binadamu unaokutana nao. Na kwa sababu tu sisi tumemwacha Roho Mtakatifu, tunamchekea kila mtu, tunafikiri wote ni watu. Sio watu. Sio kila mtu ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu ni mtu. So kuna mambo namhitaji Yesu. Kuna samaki ili wavue anatakiwa aje Yesu aseme tupa nyavu hapa, ndio watatoka samaki. Vinginevyo utashinda, utalala, utaamka, samaki haupati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale vijana wanaosema tutasimama na Bwana, inua mikono juu, alafu luka luka sema ye ye ye.
Whoa, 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 whoa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yako mambo kwenye maisha yetu tunamhitaji Bwana. Fedha haziwezi kutusaidia.
Kama hela zingekuwa zinasaidia, basi Marekani wenzetu wangekuwa watakatifu sana sana. Lakini tunaona huko ndo maovu yanazidi na kuzidi. Mwanaume kumuoa mwanaume mwenzake ni sawa, mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake na wana fedha. Sio kwamba wana shida na fedha, hawana shida na fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana shida na hivyo vitu.
Amen.
Dunia hii imeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia hii imekwisha hii. Shetani hacheki na mtu hata sekunde. Akija kicheka na wewe unajua anaondoka na faida. Akikuchekea akikuonesha jino lazima aondoke na faida. Sasa kama haujui kujitetea unakwenda na maji. Ushawahi kujiuliza kwa nini watu wa leo wanataka kusukumwa kwenda kanisani? Nenda kwenye maji ya upako. Nilikuwa naangalia juzi, si jana, si juzi, kwenye maji ya upako walijaa mpaka viwanja havionekani. Bwana Yesu asifiwe. Wanapenda mambo laini laini.
Amen.
Yaani kuna mtu alifunga siku 31 akaenda kuchota majaba huko na mandoo, chupa zimejaa, ayaombea, afanye kazi ya kuyaombea yapate nguvu. Yesu aingie kwenye hayo maji, akae kwenye maji hayo na aseme ataponya watu. Alafu akuite we mtu mwenye akili timamu, una akili timamu kabisa na Yesu amekuokoa, uende ukachukue maji uje nayo ukae nayo ndani. Yaani hauombi, unakaa na maji. Jamani, hii inahitaji mtu ambaye akili ni zero. Bwana Yesu asifiwe. Ukae tu na maji ndani, itakusaidia nini? Shetani ni mjanja, anataka kupumbaza akili za watu wasimuelewe Mungu, wasimjue Mungu. Na watu wachungaji wanayapalilia haya mambo. Zamani tunavyokuwa hatukuona suruali madhabahuni kwa wanawake, lakini nenda kaangalie wanawake siku hizi wamepanda madhabahuni, wamevaa visuruali, wanasema
Yesu haangalii mwili, Yesu haangalii mavazi. Sikiliza nikwambie, acha mwili nyumbani, njoo na roho tuione roho. Maana sisi hatujawahi kuiona roho ya mtu, tunaonaga mwili, mwili uliovaa mavazi. Na Biblia inasema kila mtu na avae mavazi yanayomstiri mwili wake. Siku hizi wadada wanaingia makanisani kuwatega watu, huyo ni shetani. Vijana wameacha kusoma neno, wanaangalia viuno vya wadada.
Wamekataa.
Mapepo yameingia ndani. Wadada wamebadilisha mpaka miondoko iliyowakamata vijana, na wao bila kujua wameenda na upepo huo. Sikiliza nikwambie, hii ndo injili ya kwamba unatakiwa kutubu na kubatizwa, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maana bado kitambo kidogo atarudi, utaachwa mpendwa. Tubu.
Si useme amina hata kama hujanielewa, utanielewa hapo mbele.
Amen.
Utanielewa hapo mbele kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiki ndio kipindi watu wanapenda mambo laini laini. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini. Wengine wanawake za watu wameishi na wake za watu, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini. Hivi Mungu nyie, Mungu huyu hata kama sijamjua vizuri lakini sidhani,
Wanataka injili laini, wawe na maji ndani, wawe na hilizi ndani, halafu uambie mtabarikiwa, we utalaaniwa.
kwa sababu huwezi kumchanganya Mungu na ilizi. Na kanisani unakuja na sadaka unatoa. Biblia inasema hakuna urafiki kati ya giza na nuru. Huwezi kumweka Mungu pamoja na wachawi. Ukienda kuloga nenda kaloge moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu achangamane na chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikiangalia wakati umekwenda sana. Naibia watu. Acha. Upo kanisani na unadhulumu. Wengine mpaka wanasema Mungu ameniona na amedhulumu. Acha. Acha. Biblia inasema toshekeni na mishahara yenu. Hicho hicho kidogo tosheka nacho alichokupa Mungu, mshukuru. Mwambie Mungu asante. Sasa wote tukiwa kina Bill Gates, nani ataenda kununua dukani kwa mwenzake? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukuru Mungu hata kwa hicho kidogo. Acha. Acha. Acha kushirikiana na mambo yasiyofaa. Yako mambo kwenye maisha yetu tunamhitaji Yesu. Kabisa, tunamhitaji Yesu.
Tunamhitaji Yesu ili tupone. Biblia inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema hii dunia itakunjwa kunjwa hii.
Tunaongea tu. Biblia inasema kuna watu wanatamani milima iwafunike. Yaani unakimbia, unaenda kwa simba, labda simba anaweza akakula, simba anasema nishashiba muda mrefu, sina njaa ya chakula. Unaenda gari likugonge, gari na kupitia juu lakini haufi. Bado unaamka unaendelea.
Maana kifo kitakuwa kimetoweka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunahubiri injili na tunaona washamba. Kuna wakati unakuja duniani tunapita, na hapa duniani tumepewa muda mchache. Ninahubiri habari za Yesu Kristo.
Akaambia wanafunzi, popote mnapokwenda hubirini, waambieni watu ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni. Bwana asifiwe. Tubuni, waambieni watu ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo kuna watu wanasikia sauti hii na hawajatubu, hawajaacha dhambi zao, hawajampokea Yesu, bado wanafuga majini, bado wanafuga hilizi. Kuna watu wamewafunga watu kwenye chupa, kwenye vibuyu. Mtu atembei, mtu apumui. Nyei dunia hii watu sio watu.
Nimekwambia kati ya watu 150 sio watu. Watu wamefungwa, mtu afurukuti yupo kwenye chupa amefunikwa, haendi sehemu. Ukienda kushoto hakuendeki, ukienda kulia hakuendeki. Wamekufunga. Unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu akutoe hapo. Hauwezi kutoka mwenyewe. Hauwezi kutoka mwenyewe. Unamhitaji Yesu akutoe hapo kabisa. Hauwezi kutoka. Hauwezi kutoka hapo. Dunia imeharibika. Dunia imeharibika mno. Dunia imeharibika. Barabarani humu mambo sio mambo tena. Yameshavurugika. Kimbilie Yesu. Wewe uliye na Yesu mshikilie. Kuna watu wanatafuta hiyo neema hawaipati. Changamka. Bwana Yesu asifiwe. Changamka. Biblia inasema maana neema ya Mungu imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya. Changamka. Hizi ni dakika za jioni. Mkimbilie Yesu aokoe maisha yako. Mkimbilie Yesu akutoe kwenye mashimo. Mchungaji aliyehubiri ibada ya kwanza akasema wako watu wamenaswa.
Hawajanaswa wenyewe, kuna watu waliwapeleka huko. Kuna mtu alitumwa aje wachukue na akawapeleka huko. Sasa wanatakiwa kutolewa, atatoa nani? We hauombi, nani atawatoa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia, angalia leo nimekuweka juu ya mataifa ili kung'oa na kubomoa.
Nani atabomoa ikiwa we umelala? Nani atabomoa ukiwa we bado umekumbatia ustaarabu? Nani atabomoa? Changamka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtangaza Mwokozi wa ulimwengu, yeye ambaye alikufa msalabani akafufuka, akasema anaenda kutuandalia makao ili alipo yeye na sisi tuwepo, na anakoenda njia tunaijua. Wanafunzi wakauliza, hiyo njia iko wapi? Hiyo njia iko wapi? Akasema njia ni mimi hapa, njia ni Yesu Kristo, njia ni Yesu Kristo.
Haleluya. Kitu kingine hakiwezi kufikisha mbinguni. Hizo ndege unazoziona hapo angani zinaenda jirani, haziendi huko, hazifiki huko. Wachawi huwa wanaluka, lakini kuna mahala wanafika, kuna mahala waendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu tunayemzungumza ni Mungu mkuu, yeye aliyekuumba wewe. Shetani hajawahi kuumba kitu. Hajawahi kuumba kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakudanganya danganya.
Amefunga maisha. Uchumi umekuwa mgumu ili watu wageuke, waseme kwa namna hii, bora tumgeukie shetani, bora na sisi tukatafute dawa tuweke kwenye biashara, kwa sababu biashara haziendi.
Na sijui kama Yesu asingewawahi wale jamaa kwenye kuvua samaki, sijui ingekuwaje. Maana wamelala hawapati. Bwana Yesu asifiwe. Wamelala wanavua hawajapata kitu. Jamaa anaangalia sema, lakini hao jamaa ngoja nikimbie. Sio akabadili upepo ukabadilika kama mambo mengine. Akawakimbilia akawawahi. Akamwambia, sikizeni nyie hamjui samaki zinakopatikana. Mmekosa mtu wa kuonesha samaki zinapopatikana. Maisha haya ya mwanadamu tumemkosa Yesu atakayetuongoza kule tunatakiwa kufika. Na ndio maana tunaona mambo ni magumu, tunajichanganya na sisi kwenye ugumu, na sisi tumekuwa wagumu. Tunatakiwa kutoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Yesu ili atuoneshe mahala tunapotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Acha dunia ikucheke iseme wewe ni mshamba. Acha dunia ikukatae. Acha dunia ikukatae. Biblia inasema ijapokuwa mili yetu inachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku, unatengenezwa siku kwa siku. Ijapokuwa tumekosa vya mwilini, sikiliza, waambie bado vinakuja, vinatengenezwa, maana vitakavyokuja havifanani na dunia hii. Fedha utakayopewa haifanani na fedha ya dunia hii. Nabii mmoja akawaambia watu, mimi siwezi kusema watu waache michepuko, maana hela zenyewe wanazotoa sadaka wametoa huko huko kwa michepuko yao wanakohongwa.
Kwa nitawakemeaje? Na mimi na mambo mengi ya kufanya. Acha walete sadaka kwa jina la Yesu. Kuna wakati mwingine unalikumbuka neno Yesu asema atakuja manabii wengi wa uongo. Na Biblia inasema yamkini watachukuliwa na wengine kati yetu watachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, makanisa yanayohubiri kweli yamekuwa hayana watu. Lakini jidanganye siku moja, hata kama uende kwa mganga, jidanganye siku. Jumapili
kila mmoja aje na kidumu cha lita 5, tutagawa maji. Maji haya ni maji ya baraka. Utakapochukua maji haya, biashara zako zitaongezeka mara mbili.
Mimi nakwambia kwanza, waumini wako hawajawahi kuhubiri injili, sio watahubiri, wataleta watu, na watu kwa sababu wanatamani maji, wanatamani vitu rahisi rahisi, watajaa, watafurika mpaka wanasema Sasa wajinga ndio waliwao. Shetani hajawahi kufanya kazi kwa sala. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema, hawa watu wanaokusanywa hawa huwa ni lazima kila siku, kila wiki mtu atoe kafara. Sasa si wengine tusiojua huku nje tunaona kawaida tu, unakimbilia tu, unakimbilia tu. Na nikisema jana, kama uko hai mshukuru Mungu. Kama damu yako hawajanywa, unapumua bado, usiache kuomba. Jamani, tuko pamoja wamama? Wamama tuko
pamoja. Kama damu yako hawajanywa, hawajagusa, usiache kuomba. Wanaitamani hiyo damu. Wako watu wanafunga na kuomba kwa Mungu wao ili wanywe damu yako, na hawajawahi kupata, kwa sababu neema ya Mungu bado iko ndani yako. Endelea kumshikilia huyo Yesu.
Mshike, shike Yesu, simwache. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, lakini neno linasema kwa neno lako tunashusha nyavu. Mwambie jirani yako, kwa neno la Bwana. Sema kama umekula Bwana, sema kwa neno la Bwana tunashusha nyavu, tunashusha nyavu, tunashusha nyavu. Kwa neno la Bwana tunashusha nyavu. Wachawi, sema tunavua.
Tunavua samaki sasa. Tunavua samaki. Nikitaja unasema tunavua. Tunaenda kuvua katika jina la Yesu
Kristo. Oh, sema kwa neno la Bwana tunashusha nyavu.
Kwa neno la Bwana tunashusha.
Kwa neno la Bwana tunashusha nyavu. Wachawi, waganga, wasoma nyota, wasihiri, wapiga ramli, wafuga majini, wanaoluka na nyumba, wafuga majini, tunavua, tunavua, tunavua.
Tunavua,
Wanaoluka angani, wanaoluka angani, wanaoluka angani, wanaologa, wanaologa, waliokamata watu, waliowekwa kwenye chupa, tunavua, tunavua, tunavua. Hebu simama mshangilie Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Vua, vua,
Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuvue, maana tumetumwa kuvua. Yesu anamwambia Petro, anamwambia sikiliza mwanangu, sikukuita kuja kuvua samaki, nimekuita kuja kuvua roho za watu. Tumekuja kuvua roho zinazoonekana na zisizoonekana. Tumepewa mamlaka na Mungu yuko hapo juu anatutazama, hatuogopi chochote. Tunapiga kushoto, tunapiga kulia, tunapiga mbele, tunapiga na nyuma. Hawana mamlaka. Sema tunavua.
Tunavua. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza,
Ndio.
Musa akamwambia Farao,
Ya.
waachie wana wa Israeli wakamtolee Mungu sadaka, wakamwabudu Mungu wao. Farao akasema haiwezekani, haiwezekani. Hapo yameshapigwa mapigo kadhaa. Musa kaenda kwenye chumba chake, chumba maalum, akamuuliza Mungu, Mungu inakuwaje? Akamwambia, kamuonye, kamwambie bado pigo moja, na kwa pigo hilo lazima aachie, lazima aachie. Hebu sema achia, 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 achia.
Achia. Achia. Achia. Achia.
Watoto wetu, watoto wetu, mali zetu, mabinti zetu, nyumba zetu, ndoa zetu, huduma zetu, vipawa vyetu, kalama zetu, biashara zetu, fedha zetu, achia.
Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia.
Akamwambia bado pigo moja, bado pigo moja. Kwa pigo hili Farao atajikuna kichwa tu, hawezi kuvumilia.
Yeah.
Mungu akamwambia Musa, nenda kamuonye. Akamwambia nenda kamuonye. Akaenda. Farao akaleta kiburi tena kama ilivyokuwa awali, akileta kiburi. Musa akamwambia, kama ungejua ungetuachia tu. Jamaa akasema hapana, siwaachii. Mungu akamwambia na ijulikane mimi ni nani na wewe ni nani. Bwana akaachilia yule malaika wa vifo, akapita kwa kila mzaliwa, kitu ambacho wachawi walishindwa kuzuia, waganga walishindwa kuzuia. Walirudia mambo mengi aliyofanya Musa, lakini jambo hili liliwashinda, walishindwa. Biblia inasema Farao akafadhaika, akapata shida, akamwambia Musa, mwiteni Musa aje hapa. Musa akaenda, akamwambia Musa, ondoka, umefanya nini? Ondoka Musa, ondoka, tumekuja kuharibu, tumekuja kufarakanisha hizo ilizi na wefuga ilizi, tumekuja kupasua vibuyu na wafuga vibuyu, tumekuja kufyeka misitu na wanaofuga hiyo misitu, tumekuja kutangaza wokovu ya kwamba saa ya wokovu ni sasa, ni sasa. Walioshikiliwa wanaachiliwa. Mahali hapa amesimikwa kamanda, kamanda wa zamu amesimikwa mahali hapa, hawataweza tena katika jina la Yesu, maana yuko Bwana wa mabwana, yeye anayetutazama hapo juu, analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Yes. Yes.
Yeye aliyetuita kwa majina yetu ili tumtumikie, tunalitangaza jina la Bwana ya kwamba wachawi na waganga, nyinyi ni sisimizi
Yes. Yes. Ndio. Yeah. Ndio. Wote kwa jina la Yesu.
Hawataki sasa. Juzi wakati nimelala usiku,
Yeah.
wale ambao tuliamka wote pamoja wanajua, tumevunja vikavunjika. Nimelala kidogo, akaanza kujirudishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kujirudishia. Mtu mmoja, kuna mtu mmoja ananiambia, mtumishi, mbona inakuwa hivi? Nikamwambia sikiza, tulia. Hapana. Yaani ushakuona mtu amepigana afu mtu aliyepigwa anataka kujifanya hana nguvu. Sasa hamna bwana, unajua na mimi bwana, unajua huyu alitumia mbinu fulani. Nikamwambia sikiza, tulia, bado moto, bado moto, bado hatuogope vitisho vyao.
Katika jina la Yesu.
Shika moto.
Inyeshe mvua,
Shika moto.
liwake jua katika jina la Yesu Kristo. Tumembeba mwanaume wa wanaume. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye anayefufua wafu yuko hapa.
Ndio. Yesu.
Yuko hapa.
Yesu.
Anaita tu. Anawaita tu.
Yes.
Anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo.
Amen.
Hizo ilizi ni mzigo. Umeua watoto wako wote, hizo fedha utakula na nani? Acha ushamba. Huna akili wewe.
Wengine mpaka saizi wake zao hawainuki, wamewalaza vitandani, wanataka pesa. Sasa ulimuoa nini mtoto watu unamtesa? Tesa watoto watu. Ulimuoa nini sasa? Usingemwacha. Shetani mkubwa.
Acha kwa jina la Yesu. Hiyo ni mizigo. Wanaotembea na ilizi, hiyo ni mizigo.
Kuna siku zitakuniga. Unapokuja umenyoka, umetoa macho kama ngumi yangu, tunakuombea huku fimbo zinapigwa kwa jina la Yesu. Acha, tulikuonya ukusikia, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni lazima.
Sikiza, tukija hatufanyi maombi ya kusema tunaomba shetani warejeshe, ni mamlaka, lazima warejeshwe katika jina la Yesu.
Amen.
Na mimi nakwambia wakati mwingine kama ndio tunavyokuja hapa, hapatakuwa hivi.
Yes.
Maana wanajua kitu kilichopandwa hapa, wanajua moto uliowashwa hapa,
wanajua waliokaa hapa ni kina nani, wanajua waliosimama ni kina nani.
Yes.
Mimi nakwambia Bwana Yesu asifiwe. Maana sauti hizi zinasikiwa masikioni mwao na wanaelewa na wanamjua Mungu wetu ni nani. Hafanani kabisa na miungu yao.
Yes.
Daudi akamwambia Goliati, Goliati, wewe nikikuangalia ni mzee, ni mbaba, umerefuka, una ndevu na mimi ni kijana mdogo. Biblia inasema alikuwa ni kijana mwekundu bado mdogo. Anamwangalia Goliati kwa juu, lakini kijana mdogo anamwambia Goliati, sikiliza mwanangu, nikwambie, we unanijia kwa upanga na mkuki, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Unanijia kwa upanga, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
Yes.
Ya. Yuko Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Nikutie moyo, usiogope.
Yes.
Wanatutishia tu.
Haujagundua? Hey, mama, wanakutishia tu, walikuwa wanakutishia tu. Hawezi chochote. Hawawezi. Hawawezi. Siku nyingine wakutishia, mwambie wewe ole wako nikukamata. Mwambie hivyo hivyo. Nikikukamata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya shetani ni kututisha, anacheza na saikolojia zetu, acheza na akili. Moja kutisha mtu mpaka kanisani ameacha haji tena. Sema, jamani, shetani huko jamani, nataka kuniua. Nataka kuua, unakufaje bwana? Yesu umemweka hapo, unakufa wewe. Kwanza anaanza Yesu. Akifa Yesu utafuata, huwezi kubaki. Kama Yesu hafi na wewe haufi. Kama hafi Yesu na wewe haufi.
Hafi mtu hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Walipanda magugu wakati wa usiku, tunayang'oa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na anga la muungano liachiliwe, anga la majengo liachiliwe, anga la Kizudi liachiliwe, anga la Boko liachiliwe, ardhi isikie, anga lifunguke, watu waachiliwe, wakombolewe, wamjue Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes. Leo. Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sikiliza, hatuna jeuri ya chochote, hatuna jeuri ya magari na manyumba, hatuna jeuri ya chochote, tuna jeuri ya Yesu Kristo.
Ndio. Yeah.
Si wengine hatuna historia zozote duniani hapa zaidi ya kuwa na Yesu.
Yes. Amen.
Hatuna historia nyingine.
Hakuna mahala tumesoma tunaweza kuonyesha vyeti vyetu, ila tunaye Yesu ambaye tunaweza kumthibitishia kwake.
Amen.
Hatuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuna kingine cha kujivunia. Hatuna. Maana vitu vyote havitatusaidia. Hatuwezi kulindwa na chochote kile. Sikiliza, hata wanaomlinda rais wale wale hawajui tu hayupo mkononi mwa Mungu. Yaani akibinya tu kidogo cha, ana bodyguard na mwili lake linaanguka chini. Sasa akianguka na rais, yani tunajua uhai wa rais uko hapa nyuma, si ndio? Jamaa likiondoka, unajua rais hamna kitu tena. Sasa Yesu anaweza akaminya pale kidogo tu, rais anaenda. Hawa wanadamu tunaotegemea wanakufa, waganga huwa wanakufa, waganga huwa wanakufa, waganga wanakufa jamani.
Walikuwepo waganga wenye majina yao, leo hawapo, yamebaki majina na hayana hata kazi, hayana kazi yoyote, wala hayatusaidii chochote. Wanakufa. Mkimbilie Yesu. We ulienda mwaka jana Tanga, ukirudi yule mganga, maana tunamuua,
maana ni kazi yetu kuua waganga wote wanaologa watu, kazi yetu ni kuua. Tunafyeka katika jina la Yesu. Maana imeandikwa tusimwache mwanamke mchawi kuishi, alikadhalika na mwanaume hawezi kuishi kama ni mchawi. Hasa kama ulienda mwaka jana unarudia tena uende mwaka huu ukamkute, labda utuwai sisi.
Ama zao ama kuokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ama.
Lakini kwa moto huu hakuna kubaki kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa wakulau wataliwa, wanaokuloga walogwe wao kwa jina la Yesu Kristo. Waliotangaza misiba, misiba inarudi kwao katika jina la Yesu Kristo. Waliosema utalogwa, hautalogwa, wanalogwa wao. Tumetumwa kutangaza ya kwamba yuko Yesu, yeye ambaye halogeki, yeye ambaye halogeki. Hebu sema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa usipokimbilia Yesu, hey, taumia. Ndio mganga mmoja akasema, mlokole aliye na Yesu, aliyesimama kweli kweli, huyo huwa wamgusi. Wanamtamani lakini hawezi kumsogelea. Mganga huyo anampa mtu dawa, anampa mtu uchawi kwenda kuloga, lakini anamwambia kabisa unatahadharishwa, kunywa kidogo usilewe. Haiuzwi kwa walio na miaka, wenye miaka chini ya 18. Kwa hiyo wanafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafahamu, sio kwamba wafahamu. Akamwambia tahadhari nakupa, loga, lakini sio walio na Mungu. Walio na Yesu walogeki. Huwa wanakuja wanataka kuingia, wakiingia wanapoteana. Biblia inasema wanaingiaga kwa njia moja, kwa njia saba wanatawanywa
kama umeme, wanatawanyika kama umeme.
Hivi ushawahi unakimbia unapotea njia ulikotokea? Au nikupe story kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Nikupe ka ushuhuda. Bwana nikupe ka ushuhuda kidogo. Siku moja kuna watu watakuwa nishai kuwashuhudia. Siku moja mahala ambapo tulikuwa tunasali zamani, ilikuwa ni Ijumaa, tunaenda kwenye mkesha, lakini tulikuwa na tabia fulani ya kutembeleana, lazima tupitiane. Tukienda kanisa tunaenda kikosi kikubwa. Sasa nikapitia ndugu zangu sehemu moja, basi haya pale na baskeli nimepakiza dogo mwingine nyuma. Kipindi cha nyuma kidogo nilikuwa mfupi fupi kidogo. Sasa nikaenda nikawachukua ndugu zangu, tukaanza kwenda, tunaongozana tunaenda kanisani usiku sasa kama saa 4 hivi. Sasa tumefika basi ya stendi pale, tunakaribia, na maeneo yale nilikuwa ni mgeni kipindi hicho, sio mwenyeji. Yule aliyekuwa ametangulia na baskeli nikaona kama haendi haraka na tunataka tuwahi baada, mimi nikamovertake ili ni muwai tuwai, mimi niendeshe haraka nifuate twende. Sasa bahati mbaya kuna gari huko ya wanajeshi ikawa inakuja na iko kasi.
Kwa mimi wakati na overtake wenyewe wakafunga breki mguuni, atakunigonga. Na mimi sasa mambo hayo mimi sielewi. Mimi nikaendelea tu niendesha. Sasa kila nikiendesha na gari inakuja mpaka mguuni, napiga hodi nyingi. Pi, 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 pi. Nasimama, wanafunga kioo. Dogo simama, dogo simama, dogo simama. Nikasema nimeshakoroga. Sasa ukikoroga lazima ulinywe. Naende na kazana basikeli yangu naenda. Nikamwambia dogo usishuke, usije ukashuka. Ukishuka hapa tumekwisha. Kaa shikilia basikeli, ameshikilia, mimi naenda. Wewe ndugu zangu hapo kule na wao. Yani hao wanakuja tena piga honi. Kila nikienda wananitangulia mbele hivi. Ilikuwa imenyesha mvua sana. Sasa mimi nikawa nina kwenda barabarani hivi siwezi kwa sababu wao si wana gari, mimi na basikeli. Napita service road hivi. Ninaenda nazunguka madimbu ya maji ili niingie nikapite kwa mbele, waenda mbele wananifunga. Narudi tena huko. Naenda nataka nipite kwa mbele wananifunga. Baadaye nikakimbia tena nikaenda nikakuta mbele bwawa kubwa ambalo siwezi kupita. Hapo sasa ndolo yangu ikajisalimisha. Nikasema Bwana basi wao naliwe. Nikaenda sasa, si akili zilitoka wapi siku ile. Nimeenda tunataka tukutane hivi. Mimi niko kwenye baskeli nimebeba dogo hapa nyuma, nikamwambia dogo ukishuka tumekwisha, usiruke. Akasema poa. Na dogo alikuwa mjanja, mtoto yule. Mtoto yule mimi sijawahi kuona. Kalikuwa kadogo lakini kajanja. Kwa sababu mimi nakumbuka wakati jamaa wale wanasimamisha gari hivi mbele yangu. Mimi wakati naruka kwenye baskeli, mtoto huko nyuma yupo kashaingia mtaani wanamfukuza huko. Wewe mtoto simama, simama. Wanakimbia naye huku. Mimi natafuta namna ya kuruka barabarani nikimbie. Wale wameshashuka kwa sababu walivyosimamisha tu gari. Mmoja akashuka upande wa kushoto, wengine kulia. Wanashuka ili waje nizunguke wanikamate. Mimi nikavuka, sikuangalia magari, na Mungu ni wa rehema. Nilivuka. Mkamate dogo wewe, nikasema unanikamata jamani, mnajua nilichofanya jamani. Nikakimbia, hawakunikamata. Kimbia, ilikuwa imenyesha mvua, nikaingia kwenye matope fulani hivi. Nienda kuibukia kwenye choo ya mama moja huko nyuma. Nikasimama kule mbali. Maana kule hawakusogea, wakawa wananiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wananiangalia. Wakataka sasa wale ndugu zangu ambao walikuwa niko nao wako nyuma kule ndio wamebaki na hiyo kesi. Wale jamaa wanatukana, wamebeba baskeli wanataka waondoke nayo. Na baskeli mimi nimeazima, sio ya kwangu. Yule ndugu yangu mwingine akasema hivi, sikiza huyu dogo bwana, huyu dogo bwana akili hana. Na leo nampeleka kwa nani, kwa balozi. Leo lazima alale kwa mjumbe. Kwa hiyo anawaambia wale askari, kwa hiyo nyinyi baskeli niacheni mimi. Huyu mtoto akili hana. Hii baskeli mimi naichukua hii, lazima nipeleke kwa mjumbe. Ndio kupona kwangu. Wakaacha baskeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Kuna jambo likikukuta haujui umepita njia gani mpaka ufike pale ulipofika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Mtu akikuuliza, narudi wakati huo nimeloa matope na tunaenda kwenye mkesha. Niliingia kwenye matope swali nzima. Jamaa sema, ndugu yangu wanabaki tu wanacheka. Imekuaje? Mimi wanacheka sana. Mimi nashukuru Mungu amenusuru roho yangu. Sijui wale wanajeshi wangenifanya nini leo, ningeitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nani kuelezea kidogo kwamba Mungu anaposema wanakuja kwa njia moja, kwa njia saba wanatawanywa, sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanarudi kwa sababu kila mmoja anarudia njia ambayo haijui.
Tunapomtaja Yesu tuna uhakika naye. Acha mizaa. Kila siku unalogwa, unashauriwa utaki.
Utakufa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, kwa neno lako Yesu, kwa neno lako Yesu ninashusha nyavu mpaka kilindini. Kwa neno lako Yesu ninashusha nyavu mpaka kilindini. Walioniloga wanavuliwa, wanaologa watu wanavuliwa, wanaofuga majini wanavuliwa kwa jina la Yesu.
Simama leo mapema kabisa wanashughulikiwa. Simama katika jina la Yesu. Simama, piga hatua, sogea mbele huko. Huyu ndio Yesu. Yesu ambaye yeye anapohubiriwa kwenye hilo anga huwa katizi mchawi yeyote, takataka yote haikatizi hapo juu, maana amesimikwa mfalme wa falme hapo. Shike mkono jirani yako, mwambie twende pale mbele tukamuone Bwana huyu anayesemwa. Shike mkono jirani yako, usiogope, hana ilizi huyo. Mshike mkono, mlete huko mbele. Na ukiona unamvuta haji, muulize, Iko kiunoni. Twende hapo nyuma nitoe tumpelekea chome. Ukiona mzito mzito mwambie Mungu akutie wepesi. Sogea mbele, sogea mbele.
Huu ndio wakati wa Bwana uliokubaliwa na Bwana, ya kwamba watu walisikie neno na wapokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya.
Lugha ya Kitanzania inarudiwa tena. Mshike mkono jirani yako, sogea naye mbele. Mwambie yule mama, mkaribisheni yule mama. Mama, Yesu anakupenda. Alikufa kwa ajili yako. Ninafurahi kama nitakuona hapa na wewe umesimama pamoja na sisi. Mahali hapa hakuna dini. Mahali hapa hakuna kabila, tunamhubiri Yesu Kristo.
Yeye ambaye alikufa
msalabani kwa ajili ya dhambi za kila mmoja, kwa ajili ya maisha ya kila mmoja. Nyanyuka hapo, njoo hapa. Njoo tu hapa kwa Yesu. Njoo, njoo, anabembeleza, anaita. Anakuita Yesu. Haujui ni wangapi wanatamani usiamke. Haujui ni wangapi wanatamani isifike saa 1 ya usiku,
historia yako ifutwe kabisa kwenye dunia hii. Haujui. Na Mungu amekuwa akikutetea na wewe hauelewi kama Mungu anakutetea. Na ndio maana leo anakuita kwa upendo, njoo, njoo, njoo kwa Yesu.
Sogea, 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 sogea. Uliokoka miaka 50 iliyopita, njoo mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Nasi kia kuitwa na sauti yako nika safiwe kwa damu ya kwa ngikwa oh, nimesogea.
Nimesogea.
Imba kwa kumaanisha katika jina la Yesu. Kuna watu
Mungu anataka afanye kitu jioni ya leo kwenye maisha yao hapa.
Unisafi.
Kuna watu Mungu anataka kutane nao hawajafika hapa mbele.
Oh, nimesogea.
Nimesogea.
Oh,
Chini pako.
Ni safi
kwa damu
ya kwa
ngikwa kwako.
Nisikilize. Biblia inasema kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa kwa vitu vya duniani na vya mbinguni, ya kwamba Yesu Kristo ndiyo Bwana. Leo unaona aibu, unaona aibu, unamwonea mume wako aibu, unamwonea mke wako aibu. Kuja mbele za Bwana, anasema atakuonea aibu mbele za Baba yake wa mbinguni. Sogea.
Maisha haya, Biblia inasema mwanadamu ni kama ua. Asubuhi huchanua, lakini jioni kama hivi ananyauka.
Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Unaloga bado tu Mungu amekushikilia, hajakuacha. Umeua watoto wako wote, bado Mungu amekuacha. Umevunja ndoa za watu, hawalali, wanalala wanapigana mangumi kama mabondia mpaka asubuhi, bado Mungu amekuacha. Sogea, sogea. Hilo ni pepo, sogea. Mungu akuponye. Anataka afanye kitu jioni ya leo.
Kuna kitu nataka kufanya katika jina la Yesu. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna neno gumu la kumshinda Bwana wa majeshi. Yeye akisema analitimiza neno lake. Biblia inasema amezikuza ahadi zake kuliko jina lake mwenyewe. Yuko hapa.
Ni nyonge
Kweli umenipa Mungu
Oh, nimesogea.
Inua mikono yako juu kwa Bwana. Fungua moyo wako uwe wazi mbele za Bwana. Inua mikono yako juu.
Yes.
Ni safi kwa damu ya
Oh, oh, nimesogea.
nimesogea.
Oh,
Chini pako.
oh, ni safi
Ni safi kwa damu
ya kwa gikwa. Oh, nimesogea. Yes.
nimesogea.
Mikono yako inua juu mbele za Bwana Mungu aliye hai.
Chini pako.
Ni safi
Kwa damu ya
ya kwa.
Rudia maneno haya ukiwa umeinua mikono yako juu.
Wewe unayepiga vyombo simama, alafu inua mikono juu kabisa baba.
Sema, ee Yesu, ee Yesu, nimetambua ya kwamba bila wewe Yesu siwezi chochote.
Ee Yesu, ee Yesu, nimetambua ya kwamba bila wewe Yesu siwezi chochote.
Yako mambo kwenye maisha yangu hilizi haziwezi, elimu haiwezi, fedha haiwezi, akili haziwezi.
Yapo mambo kwenye maisha yangu hilizi haziwezi, elimu haiwezi, fedha haiwezi, akili haziwezi.
Ee Yesu, ninakuhitaji wewe.
Ee Yesu, ninakuhitaji wewe.
Ee Yesu, nakuhitaji wewe.
Ee Yesu, wewe.
Ee Yesu, nakuhitaji wewe.
Ee Yesu, taji wewe.
Ee Yesu, nakuhitaji wewe.
Ee Yesu, taji wewe.
Maana hilizi haziwezi, maana waganga hawawezi, maana hawawezi, wapiga ramli hawawezi, wasoma nyota hawawezi, hawawezi, wanaoloka na nyungo hawawezi.
Maana hilizi haziwezi, maana waganga hawawezi, maana wachawi hawawezi, wapiga ramli hawawezi, wasoma nyota hawawezi, hawawezi, waruka na nyundo hawawezi.
Ee Yesu, ninakuhitaji kwenye maisha yangu, kwenye ukoo wangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwa familia yangu, ninakuhitaji kwenye nyumba yangu, ninakuhitaji.
Ee Yesu, ninakuhitaji kwenye maisha yangu, kwenye ukoo wangu, watoto wangu, kwenye ndoa yangu, familia yangu, ninakuhitaji kwenye nyumba yangu, ninakuhitaji.
Ee Yesu, unilinde, unitunze, unifunike.
Ee Yesu, unilinde, unitunze, unifunike.
Yesu Kristo, linda familia yangu, linda ndugu zangu, linda wa Tanzania, linda taifa la Tanzania, walinde wa Tanzania, uifunike Tanzania.
Yesu Kristo, linda familia yangu, linda ndugu zangu, linda Tanzania, linda taifa la Tanzania, walinde Tanzania, uifunike Tanzania.
Ukiwa umeinua mkono wako juu, sema ee Yesu, nasimama kinyume na kila uchawi na kila uganga na kila uganga ulionenwa juu yangu.
Ee Yesu, nasimama kinyume kila uchawi na kila uganga na kila uganga ulionenwa juu yangu.
Ee Yesu, ninaukataa, ninauzuia.
Ee Yesu, ninaukataa, ninauzuia.
Kuna mtu atamki hapa, muulize. Kuna mtu atamki katika jina la Yesu. Hii ni operation.
Kuna mtu atamke. Inua mkono wako juu tena katika jina la Yesu. Sema yes.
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 Ninawapiga wachawi na waganga katika jina la Yesu.
Ninawapiga wachawi na waganga katika jina la Yesu.
Maana imeandikwa watakuja kwa njia moja, kwa njia saba wanatawanywa.
Maana imeandikwa kuja kwa njia moja, kwa njia wanatawanya.
Yesu, watawanye, watawanye, watawanye waganga na wachawi, wasiri, wasoma nyota, walioiba kipawa, huduma, kalama, katika jina la Yesu wanapigwa katika jina la Yesu.
Yesu, watawanya, waganga na wachawi, wasoma nyota, walioiba kipawa, huduma, kalama, jina la Yesu, wanapigwa jina la Yesu.
Wanaologa tunawaloga wao, tunawaloga wao, tunawaloga wao, tunawaloga wao.
Wanaologa tunawaloga wao, tunawaloga wao, tunawaloga wao, tunawaloga wao, wanaoluka na nyundo tunawashusha, tunawashusha, tunawashusha.
Wanaoloka na nyungo tunawashusha, tunawashusha, tunawashusha. Imeandikwa, imeandikwa, vita vyetu si juu ya damu na nyama, si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu.
Imeandikwa, imeandikwa, vita vyetu si juu ya damu na nyama, si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu.
Na mimi katika ulimwengu wa roho ninawafuata waliko, ninawafuata waliko, ninawafuata waliko.
Na mimi ulimwengu wa roho ninawafuata waliko, ninawafuata waliko, ninawafuata waliko, wameroga, ninawaloga wao, wameroga, ninawaloga wao, wale walioshikiliwa wanaachiliwa, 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 wanaachiliwa.
Wameloga, ninawaloga wao. Wameloga, ninawaloga wao. Wale walioshikiliwa wanaachiliwa, wanaachiliwa, wanaachiliwa. Sikiliza, kuna mtu mmoja watoto wameachiliwa, wamefungwa, wanaachiliwa mchana wa leo, wanaachiliwa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna ndoa imefungwa, inaachiliwa jioni ya leo. Sema tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu,
Mike, change microphone. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
jina la Yesu, jina la Yesu.
Wale watoto walioibiwa wanarejeshwa, wanarejeshwa, wanarejeshwa.
Wale watoto walioibiwa wanarejeshwa, wanarejeshwa, wanarejeshwa.
Waliofungwa, waliofungwa kwenye vibuyu vyao,
Waliofungwa, waliofungwa kwenye vibuyu vyao,
Kwenye vibuyu, kwenye vibuyu, chupa zao, wale watoto wanarejeshwa.
kwenye vibuyu vyao, kwenye chupa zao, wale watoto wangu wanarejeshwa. Njoo, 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 njoo.
Njoo, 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 njoo.
Kuna mtu mmoja hapa amefungwa asiolewe. Katika jina la Yesu tunakata hizo kamba. Kila wakija wakikuchumbia, wachumba wanakimbia, wanaondoka. Amenituma Bwana wa mabwana ya kwamba hayo mapepo na majini, hayo mavazi ya kuzimu yanang'oka, maana nimemvaa Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, inua tena mkono juu katika jina la Yesu Kristo, sema Yesu, Yesu.
Hey, Yesu. Hey, Yesu.
Imeandikwa, imeandikwa, tulikufa pamoja na Kristo, tukafufuliwa pamoja na Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Imeandikwa, imeandikwa, tulikufa pamoja na Kristo, tukafufuliwa pamoja na Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yale mapepo yaliyonivaa, yaliyonivaa, yanayofanya watu wasinione, yanayofanya watu wanikatae, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, toka, toka, toka.
Yale mapepo yaliyonivaa, yaliyonivaa, yanayofanya wasinione, yanayofanya watu wanikatae, katika jina la Yesu, kwa damu ya toka, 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 achia, toka, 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 toka.
Vazi la kuzimu, vazi la kuzimu, vazi la kuzimu, vazi la kipepo, vazi la mauti, chuma ulete, majini, majini, chuma ulete, subiani, makata, toka, toka, toka. Wanaologa, wanaologa, wachawi, waganga, waganga, wachawi, toka, toka, toka. Hiyo miguu iliyofungwa, kuna miguu imefungwa huwa haiwezi kutembea. Kuna watu katika ulimwengu wa roho kiroho wasingekuwa hivi tunavyowaona, ila kuna nguvu zimewafunga. Miguu yao imefungwa, hawezi kutembea. Miguu yao imefungwa, hawezi kwenda. Biblia inasema tuvae utayari kwenye miguu yetu. Kuna roho zimefunga, unaona uzito ndani yako, unasikia wito wa kumtumikia Mungu, lakini shetani amefunga miguu. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu, sema yes, yes.
Hey, Yesu. Hey, Yesu.